Malkia wa mziki wa kizazi kipya maarufu kama Zuchu ameweza kueleza sababu ambazo zinamkwamisha kuweza kutoka au kuchelewa kwa albamu yake ya mara ya kwanza au albamu yake ya kwanza toka aanze mziki, albamu yake ya nyimbo kadhaa. Zuchu ameeleza kwamba kuna sababu nyingi ambazo zinamkwamisha katika masuala mazima ya uandaaji wa album hiyo, na ameweza kuposti katika ukurasa wake, ameweza kushare katika ukurasa wake wa Insta story, ameweza kushare maneno haya, naweza nikanukuu kama alichokiandika Zuchu kama ni sababu za kuweza kuchelewesha kwa album ya kwake kuweza kutoka. Na nukuu, amesema kwamba album updates tulifanya kikao, we are ready add a track list but one of the board member suggest ziongezeke nyimbo mbili. I decided to add one which is now completed. Tusha finalize. I'm ready to announce my album release date. Na kuja na details za klabu tutakayokutana wote ili tujue album yetu inatoka lini. Afu amemaliza ameandika Zuchu album updates, ameweka kialama cha njiwa. Hayo ni maneno ambayo ameweza kusema mwanadada Zuchu au kuandika mwanadada Zuchu kupitia ukurasa wake wa Insta story wa Instagram, kuweza kwamba kuna sababu mbalimbali ambazo zimeweza kujitokeza katika albamu yake. Memba mmoja katika wale memba ambao wanao Zuchu wakamshauri kwamba ongeza nyimbo mbili ili ziwe nyimbo nyingi zaidi, lakini Zuchu aliweza naye kutoa maoni yake, na ndio maana anasema hapa I decided to add one which is now completed. Lakini Zuchu akadecide, yani akaomba aongeze nyimbo moja katika zile nyimbo mbili ambazo wale bodi walimwambia kuwa ongeza nyimbo mbili. Yeye Zuchu akaomba pia aongeze nyimbo moja tu, yani katika mbili aimbe nyimbo moja, asiimbe nyimbo mbili. Lakini pia hiyo nyimbo moja ambayo Zuchu aliomba aimbe katika mbili ameshaweza kuimaliza. Kwa hiyo sasa anaweza akataja atakuja na details nzuri kabisa na muhimu kabisa kuhusiana na album mpya ya mara ya kwanza ya mwanadada ambaye anaitwa Zuchu, kuweza kusema kwamba hiyo album itatoka lini na klabu ambayo wataweza kusherekea au kuitambulisha albamu hiyo ni klabu ipi. Hayo ni maneno ya official Zuchu. Je, katika album hiyo ambayo unaenda kuitazama hivi soon, hivi ambavyo Zuchu atakuja na usemi ulio kamili kutoka kwa taarifa hizo ambazo amezisema hapo awali, unampa asilimia ngapi Zuchu ya ubora ambao anao mpaka sasa na ubora wa album atakayotoka? Tunajua kwamba wasanii wengi sasa wamekuwa wanatoa album mbalimbali, lakini zingine album zinakuwa zina hit, lakini zingine zinakuwa zina changamoto katika masuala mazima ya kuhit. Je, kwa Malkia Zuchu unampa asilimia ngapi katika kuweza ku compete na album zingine ambazo zimeweza kutoka katika masuala mazima ya industry ya muziki wa Bongo Flava au industry ya muziki wa kizazi kipya? Unampa asilimia ngapi Zuchu katika album ambayo inakwenda kutoka? Mimi ni TK Classic wa Basic Super TV, basi usiweze kusahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Ciao.
Subscribe for Basic Super TV, like for Basic Super, share and comment.